Habari gani mpenzi mtazamaji, na hii ni taarifa ya habari kutoka SI News TZ. Msomaji wako ni mimi Samueli kutoka studio zetu Tanzania.
Moscow. Jumba refu katika mji mkuu wa Urusi Moscow limeshambuliwa tena na ndege isiyo na rubani, Meya Sergei Sobyanin amesema. Ndege nyingi zisizo na rubani zilidunguliwa usiku kucha, alisema, lakini moja ikaruka hadi kwenye jengo refu la Moskova City ambalo lililengwa siku ya Jumapili. Sehemu ya mbele ya jengo hilo imeharibiwa kwenye ghorofa ya 21, meya amesema. Hakuna majeruhi walioripotiwa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ililaumu Ukraine kwa shambulio la hivi punde. Kiev kawaida haitoi maoni yoyote juu ya suala hilo. Katika taarifa fupi, Bwana Sobyanin alisema kuwa huduma za dharura zimekuwa zikiendelea kwenye eneo la tukio. Wakati huo huo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema ndege mbili zisizo na rubani za Ukraine zimedunguliwa na mifumo ya kuzuia ndege katika mkoa wa Moscow. Ilisema kuwa ndege nyingine isiyo na rubani ilianguka katika eneo lisilo na makazi la Moskova City baada ya kukandamizwa kielektroniki. Uwanja wa ndege wa Vnukovo wa Moscow ulifungwa kwa muda mfupi, mashirika ya habari ya Urusi yaliripoti. Moscow imekuwa ikishtumu Ukraine mara kwa mara kwa kufanya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani katika eneo lake miezi ya hivi karibuni, likiwemo lile lililotokea kwenye makazi ya Rais Vladimir Putin katika mji mkuu wa Moscow mwezi Mei. Ingawa Ukraine haijadai kuhusika na matukio hayo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema hapo jana kuwa mashambulizi katika eneo la Urusi ni mchakato usioepukika wa asili na wa haki kabisa. Urusi ilianzisha uvamizi wake nchini Ukraine mnamo Februari 2022.
Kiev. Mshauri wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema Urusi itaona kile alichokitaja kuwa ndege zisizojulikana kufuatia shambulio la hivi punde la mjini Moscow. Mikhailo Podolyak amesema jiji hilo zinazoea harakati za vita kamili ambayo kwa upande wake hatimaye itahamia katika eneo la waandishi wa vita kukusanya madeni yao yote. Podolyak anaeleza kila kitu kinachotokea nchini Urusi, ikiwa ni pamoja na kile anachosema kuanguka zaidi na migogoro ya wenyewe kwa wenyewe kuwa ni sehemu ya mchakato wa kihistoria wa lengo. Ukraine haijadai kuhusika na shambulio la Jumanne wala mashambulio mengine kama hayo yaliyofanyika katika miezi ya hivi karibuni. Kremlin inasema ni wazi kuwa kuna tishio baada ya shambulio la hivi punde la ndege isiyo na rubani mjini Moscow. Wafanyakazi katika Wizara ya Maendeleo ya Uchumi ya Urusi ambao walifanya kazi katika jumba hilo kubwa lililopigwa sasa wameambiwa wafanyie kazi majumbani, shirika la habari la Reuters liliripoti. Jengo lililopigwa linajulikana kama Lobo ya IQ ambayo ina Wizara ya Maendeleo ya Kiuchumi, Wizara ya Kidijitali na Wizara ya Viwanda na Biashara. Kioo cha mbele cha jengo hilo kiliharibiwa, lakini hakuna majeruhi walioripotiwa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imelitaja tukio hilo kama shambulio la kigaidi la Ukraine. Iwapo ndio unajiunga nasi, huu hapa ni muhtasari wa kile ambacho kimekuwa kikifanyika nchini Ukraine na Urusi leo. Ndege isiyo na rubani iligonga jengo refu katika mji mkuu wa Urusi Moscow, unaohifadhi wizara za serikali mara ya pili ndani ya siku mbili. Hakuna majeraha yaliyoripotiwa, lakini Kremlin ilisema baada ya tukio hilo ni wazi kulikuwa na tishio ambalo iliita shambulio la ugaidi la Ukraine. Kiev haijajibu madai hayo. Ghorofa mbili za mabweni ya chuo ziliharibiwa katika shambulio la usiku wa kuamkia jana na ndege isiyo na rubani ya Urusi dhidi ya Kharkiv ambayo ilipiga maeneo yenye wakazi wa kaskazini mashariki mwa mji wa Ukraine. Meya wa mji huo alisema. Daktari ameuawa na muuguzi kujeruhiwa kwa makombora ya Urusi katika mji wa kusini wa Kherson, maafisa wa Ukraine pia walisema. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema ilikomesha shambulio la usiku moja dhidi ya meli zake mbili za kivita katika Bahari Nyeusi na ndege za Ukraine zisizo na rubani. Urusi pia ilidai kuzuia shambulio la ndege zisizo na rubani za Ukraine kwenye meli ya uchukuzi wa raia katika Bahari Nyeusi usiku kucha, shirika la habari la Interfax lilisema. Wanajeshi wa Urusi walizuiliwa kuvuka mpaka wa kaskazini mwa Ukraine usiku kucha baada ya walinzi wa mpaka kuwafyatulia risasi, maafisa wa Ukraine walisema.
Beijing.
China imebadilisha viongozi wawili wa ngazi za juu katika kikosi kinachosimamia silaha zake za nyuklia. Jenerali Yi Yongchao ambaye aliongoza kitengo cha roketi cha jeshi na naibu wake wametoweka kwa miezi kadhaa. Aliyekuwa naibu mkuu wa jeshi la wanamaji Wang Houbin na mjumbe wa kamati kuu ya chama Xu Jingsheng walitajwa kuchukua nafasi zao. Huu ni mtikisiko mkubwa zaidi usio wa kawaida katika uongozi wa kijeshi wa Beijing katika takriban mwongo mmoja. Mabadiliko ya hivi punde ni muhimu wakati China inafanya mojawapo ya mageuzi makubwa zaidi katika mkakati wa nyuklia katika miongo kadhaa, alisema Lil Morris, mshirika wa sera za kigeni na usalama wa taifa katika taasisi ya sera ya Jumuiya ya Asia. Xi ameimarisha udhibiti wa PLA kwa njia ambazo hazijawahi kushuhudiwa, lakini hiyo haimaanishi kuwa imekamilika. Xi bado ana wasiwasi kuhusu rushwa katika uongozi na ameashiria kwamba uaminifu kwa chama bado haujafikiwa. Bwana Xi pia ni mwenyekiti wa kamanda mkuu wa kijeshi wa China, yaani tume kuu ya kijeshi. Katika mkutano mwishoni mwa mwezi uliopita, Bwana Xi alisisitiza haja ya kuzingatia juhudi katika kushughulikia masuala muhimu yanayokabili mashirika ya vyama katika ngazi zote kwenye nyanja kama vile kudumisha uongozi kamili wa chama juu ya jeshi, vyombo vya habari vya serikali viliripoti. Na hatimaye Islamabad. Tawi la kundi la dola la Kiislamu nchini Afghanistan limedai kuhusika na shambulio la bomu la kujitoa mhanga nchini Pakistan ambalo liliua watu 54. Shambulio hilo lilitokea katika mkutano wa kampeni ya uchaguzi wa chama kinachounga mkono kundi la Taliban. Lilikuwa moja ya mashambulizi makubwa kabisa kulikumba eneo hilo katika miaka ya hivi karibuni. Kundi la IS la mkoa wa Khorasani limetoa taarifa hiyo jana likisema mlipuaji wake alijilipua Jumapili katika hafla hiyo ya mji wa kaskazini magharibi mwa Bajaur. Lilisema shambulizi hilo ni sehemu ya vita vinavyoendelea vya kundi hilo dhidi ya aina ya demokrasia linazoziona kuwa zinakwenda kinyume na Uislamu. Mapema jana, mamia ya waombolezaji nchini Pakistani walishiriki mazishi ya wahanga wa shambulio hilo.